The big story in town right about now ni kuhusiana na rapper kutoka Canada. Anafahamika kama Champagne Papi pale Instagram, lakini real name ama artistic name anafahamika kama Drizzy Drake. Mmoja ni mshikaji ambaye anakiwasha sana na anashikilia rekodi kubwa nyingi sana kwenye ile platform kubwa ambayo inakutambulisha wewe ndio msanii international well recognized, inafahamika kama Billboard. Drizzy Drake ni mmoja kati ya mshikaji ambaye anashikilia nafasi za juu kabisa katika chart za Billboard, lakini pia kwenye zile tuzo kubwa sana Drizzy Drake huwa anawakarisha sana wenzie ambao wanafanya muziki wa hip hop and all stuff like that. Sasa the big story ambayo inaendelea kwa sasa hivi ni kuhusiana na Drizzy Drake kutujuza na kutueleza umma kwamba ataacha mziki kwa mwaka mmoja, na sababu kubwa ambayo ameieleza anaacha mziki kwa mwaka mmoja ni kwamba anasumbuliwa sana na tumbo na matatizo ya tumbo. So huo mwaka mmoja baada ya kuwa busy sana na kutunga mashairi ili kwamba anufaishe na ufurahishe umma, basi ngoja awe busy na afya yake. Kwa namna moja ama nyingine, ukiwa mfuatiliaji mzuri sana wa zile attention na public stance za wasanii ili kucatch vitu vyao viende, utasema kwamba Drizzy Drake kuna uwezekano mkubwa sana kwamba amefanya hivyo na amefanya hivyo ili ya catch attention ile album yake ambayo imetoka inaitwa For All the Dogs. For All the Dogs ni album mpya kabisa ya mtu mzima Drizzy Drake ambayo cover photo yake ni kama ka dog fulani hivi kamechorwa, na ile picha inaelezwa kwamba, na nikukumbushe, ndiye mtoto wake ambaye alichora ile picha. Sasa mzee akaona ngoja nimpe shavu mwanangu kwenye cover photo hii picha ambayo ameichora, ngoja niweke cover photo yangu kwenye album yangu mpya kabisa. Sasa natumaini utakuwa umeelewa kwamba msanii anapotoa jambo lake huwa anatafuta ile public attention ili kwamba jambo lake liende. So kwa namna moja ama nyingine, Drizzy Drake kuna uwezekano mkubwa kwamba amefanya na amesema hivi kwamba atastaafu mziki kwa mwaka mmoja ili watu sasa waweke attention. Oh, Drizzy Drake, why? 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 Kwani nyimbo yake mwisho amecheni ni nyimbo gani? Amefanya jambo gani? Hiyo kitu itamsupport na itapush sana album yake kuendelea kuuza zaidi na zaidi. All the Dogs ambayo ina mikwaju takribani 23. Na nikwambie one thing, mimi nitakuja kukueleza tena. Katika mikwaju 23 katika album ya All the Dogs, nakwambia Drizzy Drake ni mtu wa Billboard, ni mshikaji ambaye anashika nafasi za juu sana kwenye Billboard. Sasa baadaye nitakuja kukushuhudia kwamba Drizzy Drake ngoma yake moja ama mbili ama tano kwenye All the Dogs imeshika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 10, ya ngapi, ya ngapi kwenye zile chart za Billboard. Alafu itakuwa OG OG kwa sababu tu ya hii public stunt ambayo ametuwekea kwa sasa hivi. Mimi naitwa Ready 17 pale Instagram, kama huja follow, follow me, follow back. Lakini pia kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, fika pale YouTube, hakikisha unabonyeza kengele pale juu ili kwamba ni OG OG every day with Deep signing out. Bye.